Thank you.
You're welcome. You good?
Yeah, man. Big and strong. Every time you don't know. Yeah.
Welcome to IRIE VYBZ. This is how we're doing it kila Saturday.
Yeah. Yes, I've been longing to be here.
You've been longing to be here. For real?
Yeah, man. Yes, it's a big show, man. So why not?
So Stoneface, tell us about Stoneface. Who is Stoneface? Where did Stoneface grow up? Why did he choose reggae music?
Stoneface Priest is a Kenyan roots reggae artist, born and grown in Meru, still living in Meru. Basically, that's it.
Hapa Meru.
Yeah.
Hapa tu.
Yeah.
So you still live in Meru?
Yeah. Sasa nimetoka huko saa hii kumenyesha, hata ndo maana
You travel all the way? Umebeba hizo vitu za Meru umekam nazo?
nashangaa hapa na Nairobi hakunyeshi. Si unajua lazima tu chane.
Umenibebea? Uko sure umenibebea?
Lazima, lazima, lazima.
Guys, my director umesikia, amenibebea kitu ya kutoka Meru.
Yeah.
Kwa hivyo niko ready. Stoneface, why the name Stoneface Priest?
Stoneface Priest it's got a deeper meaning because, of course, I'm a roots reggae artist. Of course, ni kitu serious roots reggae. We sing about positivity. So I take it that I'm in the battlefield, spreading the positive message, in a serious way. And so that's why I wear a stone face priest, a stone face as a priest, in the battlefield.
So you're very serious. Umeweka sura very serious there. Stoneface, so you're a priest.
Yeah. No, don't take it vile unaniangalia sura.
Okay.
Yeah, ni deeds.
Sura iko sawa?
Don't judge the book by the cover.
Okay. Yeah, sure.
Yeah.
So Stoneface Priest, uko na albums ngapi yenye umefanya so far ama bado hakuna ama you're working on it?
Yeah. So far, I think I have 3 albums and I'm working on the fourth one, but singles in the mob. Singles over 100.
Over 100 songs, eh?
Yeah.
Let me ask you, which one song that you've ever made ukaona that ingoma manze imenitouch, and what pushed you to writing that song?
Yeah. Oh, sijui unamaanishaje my favorite ama ile ime make.
Obviously, unaona kwa hizo ngoma zetu uko nazo 100, there's this one favorite.
Yeah.
Yani, yes, what's your favorite song out of the 100 maybe singles that you've...
Yeah, my favorite. Yeah. Yeah, Hard and Stronger, always hard and stronger.
Why? What is it about? Inaongelea nini na kwa nini unaipenda?
Yeah. Okay, I've been doing music nikifanya kwa studio za wasee na nini. Then when I came to learn production, then the first song to do as a producer ni Hard and Stronger. Hiyo song inakujanga mpaka nasikia kweli inanigusa, na ni kali pia.
Your first song ambayo ulitoa ni Stima. Lazima tutaisikia hapa ama imeshacheza, tutaisikia, si ndio?
Bado hajachezwa.
Bado Wiz, tafadhali make sure umeweka hiyo ngoma ya Stoneface tumeisikia.
Hard and Stronger.
Tusikie. Now Stoneface, something people kulikuwa na controversy pale kwa social media that a lot of Kenyan artists, reason why your songs as DJs hapo hawachezi ngoma zenyu because it lacks originality.
Yeah.
Lacking originality, they mean kuimba na kipatois, the Jamaican thing.
Yeah. Yeah.
So they say mbona mpendi kuimba na lugha ya hapa? Kwa nini mna choose kipatois and yet huwa mna complain sana Kenyan DJs hawachezi ngoma zenyu?
Ile kitu naweza sema kuna excuses mob. Hiyo patois na nini ni one of them. Other DJs are complaining, sijui hakuna quality. Others are complaining because we have a lot of guys singing in Kiswahili, si ndio?
Yeah, sure.
Na Sheng and myself, for example, I try to put straight English. Nikirusha tu kawad patois ni kidogo tu, ile mahali naona hii ni kachumvi lazima iwekwe. And so I don't think that's a problem, man. Kuna disconnect fulani ambayo iko trying to work on it, but I don't think language ndio.
Language haiwezi kuwa ni excuse.
No.
Hii disconnect unaiona kwa nini? By the way, a lot of artists wao husema sana ma Kenyan DJ hawapendi kucheza ngoma yao. What do you think is the problem? You as a Kenyan reggae artist, ngoma zako, some of you, kuna ma DJ wako na ngoma zako, Selector Enrica ako na ngoma zako, Wiz ako na ngoma zako, kina Patiz Musical Sheriff, they have your songs.
Yeah. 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 Yeah.
Nini nazuia ma DJ wengine kusikiza nini kucheza ngoma za Wakenya?
What I can say is that hapo hivyo before kulikuwa na hiyo issue. Hiyo mpaka ni admit kulikuwa na issue ya quality and good reggae music out of the Kenyan studios, reggae studios.
And so wale ma DJ walikuwa hapo before walitenga because of that. But nowadays, because we have a lot of guys doing quality music, music inachezwa. I can assure you, I can test. Right now it's peaking. Wale wasee wachezi ngoma ni hawa wasee wale walijiweka hiyo mindset hiyo kitambo kwanza kwamba hakuna quality, so wakastick hapo. But check out these young selectors, man. They're playing the music nowadays, and we are looking at a bright future for real.
Oh, kwa hivyo big up to ama selector wa saa hii wanacheza ngoma za Wakenya.
Yeah. Na wale pia hao pia hao wazae pia wale pia wamekuja ku appreciate and yeah.
Wameanza kuipick. Ah, okay. Now, Stoneface Priest, anything you're working on right now? Any collaborations? Any major show coming up?
Right now I'm working on my fourth album. I think either niite The Plan ama niite Forward, one of those, because those two songs are already there. They're going to be incorporated in the album. And then I'm going to release two songs featuring two lady Kenyan artists. Inakuja tu hivyo hivi karibuni. Of course, I'm always working on something myself as Stoneface Priest. Siwezi maliza mwezi bila kurelease something. So this coming week, I'm release something ambayo inaitwa Eloi, ambayo ni ile ya kuchant ma false prophets. Yeah. Wale wananifuata kwa mitandao wanajua, wamesample tayari.
Okay, talking about mitandao, kabla nikuulize swali moja ya mwisho. Mitandao unaitwa nani? Wanakupataje? Unajua there was something that a very top DJ aliandika that msanii anasema hamumsupport. And then when it comes to social media, kama wewe tunakuja sani Stoneface Priest. So pale kwa social media umeweka real name yako, like maybe your original name. So mimi natafuta Stoneface Priest, nashindwa sasa huyu ako wapi? Sikupati. Pale social media unaitwa nani, Stoneface Priest?
All right, mimi everywhere you go is straight Stoneface Priest. Mi hupenda kusema don't just go to Facebook kutafuta Stoneface Priest, just Google. Google utapata page 1 up to page 10 ni Stoneface Priest. You can go to Facebook, you can go to YouTube, go to Instagram, go to TikTok. Places unaweza stream music yangu kina SoundCloud, kina Reverb Nation, kina Mdundo. So just Google and just go wherever you want.
Kwa hivyo wewe kwa social media is Stoneface Priest.
Yeah, straight up.
And do you write your own music? Wewe ndo unajiandikia your own music?
Yeah. I write and then produce for myself.
So super singer, super producer.
Yeah, thank you.
Unaimba, una produce.
Yeah, I know.
Multi-talented.
Yeah, you can say that.
So anything big ama show gani kubwa inakuja? I know, are you one of the people that are going to the Kenya Reggae Fraternity next week? There's an event with the KRF going to Reggae Baba.
Yeah.
Are you one of the artists that will be performing?
Najua hiyo story and so I'm working on it. So by next week tutakuwa tumelainisha, tutajua iko aje.
All right. Now, apart from that,
Yeah, because it's a good initiative, man. I really love it.
okay. Are you available for bookings? Ama November, December imejaa? Unajua pia saa hii mwezi imebaki ni mwezi ya sherehe.
Ziko. I'm free for bookings. Just ni show ile date maybe unataka booking, then tutabonga tu nikwambie kama I'm free ama yeah.
Mtu akitaka kukubuka na kupataje?
Okay. Sasa
So unaona?
hapo sasa maybe you hit me on the social medias because
Okay.
I'm always nikipata tu kwa inbox anything niko hapo tu, hapo kwa hapo mara hiyo hiyo.
Social media zote uko active. Like if I text you right now on Facebook, uta reply. On Instagram the same, TikTok.
Yeah. Because sasa sitapatia kila msee namba yangu.
Okay.
Sasa njia ingine tu ni hapo kwa hizo socials.
All right, Stoneface, big up on yourself. Good people, umesikia Stoneface, ukitaka kumpata Facebook, all social media platforms is Stoneface Priest.
Yeah.
Albums amesema ni tatu, working on his fourth one, and of course a collaboration inakuja na watoto wawili wa kike, si ndio? We are very ready for Stoneface Priest. Now, Stoneface Priest, tukimalizia, unataka kuambia nini the Kenyan Reggae Fraternity? One message.
Of Of course, mi ile kitu naweza wale watu naweza address ni fans, not the guys in the industry as such.
Okay.
Ni fans because ni kama fans pia Kenyan reggae music.
Waambie hiyo message yako, Stoneface. Hebu waambie message.
Yeah, and so like where I come from Meru, and it is well known that a lot of fans are coming from Meru reggae because they're always calling on the shows za reggae, but lakini wanaitisha Bob Marley, Burning Spear, Lucky Dube, so waitisha Stoneface pia.
Okay.
Yeah.
Hapo sawa. So Stoneface right now, good people, tutakuwa tunapatia performance yake. Make sure umeanza na hiyo ngoma yake ya first ambayo anasema, hebu ambie Wizi hiyo ngoma yako ya kwanza ambayo unaifeel like this song when I sing it inakuwa ni utamu fulani. Inaitwaje, Stoneface? Haya, twende nalo, Stoneface.